Mkoani Kagera, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amewaahidi wakazi wa mkoa wa Kagera wakikichagua chama hicho atahakikisha kwamba wanaboresha miundombinu ya barabara kote nchini ili kuboresha usafiri. Samia Suluhu Hassan amesema hayo kwa nyakati tofauti katika mikutano yake ya kampeni kwenye majimbo ya uchaguzi ya Nkenge, Ngara, Karagwe na Bukoba vijijini. Hapa ni taarifa ya Emmanuel Amas kutoka mkoani Kagera.
Ni kampeni za lala salama zinaendelea kupamba moto kote nchini. Mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu anaendelea kurindima ipasavyo kwenye mikutano yake ya kampeni mkoani Kagera na kuahidi wananchi wa mkoa huo kuwa ilani ya CCM ya mwaka 2015 hadi 2020 itaendelea kuimarisha barabara kote nchini ili wananchi waweze kusafiri na kusafirisha bidhaa zao wanazozalisha kwenda maeneo mbalimbali kwa urahisi.
Ahadi zote za barabara ambazo Dr. Magufuli ametoa na ambazo zimo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi zitatekelezwa kama tulivyojipanga. Lakini pia leo hapa mmenipa ombi la barabara ya Kaya Bwanjai. Hili ni ombi, ni kilomita 6. Nataka niwaambie ombi nalichukua. Dr. Magufuli ni bwana mabarabara. Najua kwa sababu kuna mkandarasi atapita kwenye ile barabara kubwa ya TANROADS. Mkandarasi yule tunaweza tukamuomba amalizie kilomita 6 kufika pale mnapotaka, kutoka Kaya kuja hapa Bwanjai.
Kuhusu tatizo la bei ya kahawa, mgombea mwenza wa CCM amesema pindi watakapochaguliwa na kuingia madarakani watahakikisha kero ushuru wa zao hilo na mazao mengine zinaondolewa ili wananchi waweze kuuza mazao yao na kupata faida kubwa.
Kwa hiyo niwaahidi kwamba hili tutaliangalia, vile vijiushuru ambavyo havina maana tutavitoa ili bei ya kahawa iwe imepanda na mkulima alipe jasho alilolitoa katika kuzalisha zao lile. Lakini kero ya pili kwenye kahawa ni kukopwa. Kwa nini mfanyakazi wa serikali anafanya kazi mwezi mzima anapewa mshahara wake wote, hakopwi? Inakuwaje mkulima amehangaika kulima zao lake, anakwenda kuuza, anakopwa? Hii sio sawa. Tutaifanyia kazi kiasi ambacho mkulima anakwenda kuuza zao lake apate malipo yake kamili. Katika ilani yetu ya uchaguzi tumeweka kushughulikia vyama vya ushirika, vyama vinavyokopa wakulima tutavishughulikia, tuvijengee uwezo, tuweke watumishi walio tayari kutumikia watu, ili vyama vya ushirika vitoe huduma nzuri kwa wakulima.
Kutoka Kagera, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.